Kwa leo hii kipindi ambacho tutakachokisimamia hapa, sisi wanasalamu tuna umoja wetu, umoja wa watuma salamu Tanzania.
Mm.
Sasa tupo katika mikoa tofauti tofauti. Sasa hivi leo au leo hii tunakuja kuzungumzia umoja wa watuma salamu mkoa wa Kigoma. Kigoma tunasema ni mwisho wa reli, wenyewe wanasema mwisho wa reli ni mwanzo wa fursa.
Mm.
Kwa hiyo tutakuwa na kongamano kubwa sana la kidawa ambalo limeandaliwa na wanasalamu.
Mm.
Kwa hiyo leo ndio tutakuwa tumejikita katika eneo hilo.
Mm. Sawa sawa, tutakuwa na kongamano kubwa Kigoma kama ambavyo mtazamaji umeweza kumsikia hapo swahibu wangu. Kubwa malengo ama nia ama wakati watu masalamu wa Kigoma wamejiorganize, wamefikiria kuandaa hili kongamano la kidawa, kitu gani wamekifikiria? Kwa nini wameweka hili kongamano?
Unajua Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kwa lengo maalum.
Mm.
Na lazima ikifika wakati ili uonekane kwamba unatimiza malengo yako ni kufuatilia kile kitu ambacho umeumbiwa nacho. Yaani sawa sawa leo ukimkuta mtu ambaye hafanyi ibada lazima umwangalie kwa jicho la pili, kwa vile yeye kaumbwa kwa ajili ya kufanya ibada.
Mm. Mm. Ibada. Naam.
Lakini hivyo hivyo katika kufanya ibada tumeambiwa vile vile tuwafikishie ndugu zetu ambao bado hawafanyi ibada, tuwafikishie wafanye ibada.
Tuwalinganie.
Tuwalinganie na wale ambao wanafanya ibada basi wajikite zaidi katika ile ibada, wasitoke. Kwa hiyo ndio maana tukasema kongamano hili ni kongamano la kidawa.
Mm.
Kwa hiyo kwamba ni kongamano ambalo linahusisha watu wote.
Mm.
Watakusanyika pale, mashehe mbalimbali watakuwepo, kila mtu ataelezea namna gani Uislamu unatutaka sisi tufanye. Unajua Uislamu hauna shida na sisi, isipokuwa sisi ndio tuna shida na Uislamu.
Mm. Na Uislamu wetu. Mm.
Umeona? Hata ukifika wakati ukisema kwamba mimi sitaki kuswali, Uislamu hauathiriki na kitu chochote, isipokuwa wewe mwenyewe ambao umekataa kuswali ndio utakaoathirika.
Unatengeneza vita hiyo. Mm.
Kwa hiyo kwamba tukasema kwamba na hivi vyombo vyetu vya habari vya Kiislamu, mfano leo hii ndugu yangu watu wanakusikiliza.
Mm.
Umeona kwamba mnawaita mashehe wanakuja hapo wanazungumza, watu ambao wako nje ya mkoa wa Dar es Salaam wana TV zao wanaangalia nao wanapata nini? Wanapata faida. Sasa na sisi tunataka kwamba tuvishirikishe vyombo hivi nao vile vile waende kuviona. Unajua leo ndugu yangu Ayubu, mtu anaweza kawa anakuona tu kwenye TV. Sasa akisikia siku kwamba bwana leo Ayubu yupo Kigoma amekuja kwenye kongamano kurusha hii kongamano hili mubashara, basi hata kama yuko wapi atasema ngoja niende pamoja na mambo yote, ngoja na vile vile nikamwone ndugu yangu Ayubu, na vile vile nikaone kwamba haya matangazo tunaambiwa nakwenda mubashara, yani kunakuwa na kitu gani ambacho kinafanyika pale mpaka inakuwa na sababu ya watu kwenda mubashara.
Hakika. Mm. Nitasogea. Sawa sawa. Mm. Sawa sawa sawa.
Na hamna shida.